Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siko hapa na Harmonize. Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kushusha nondo kwenda kwa Diamond Platnumz. Harmonize ameendelea kufunguka na amemwambia vita hii bado ni mbichi sana. Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe wa kwamba ni bora aache mziki kwa sababu ameweza kuwalipa milioni 600 zao, lakini bado anaendelea kuchukua pesa zake. Kwa nini? Kupitia ukurasa huo wa Harmonize yeye amekuja na kuandika ujumbe huo hapa ambao tunaenda kunukuu kupitia ukurasa wake huo. Amekuja na kusema hivi: naacha mziki basi, naacha mziki basi mfurahi. Nimelipa milioni 600 lakini bado mnaendelea kuchukua fedha zangu. Unafanya vibaya, unafanya vibaya sana. Producer kama S2kizzy ametengeneza Tetema lakini hana haki yoyote ya huo wimbo kwa sababu anawaogopa Harmonize. Huyo ndo ameandika hivyo S2kizzy ambaye ni producer, alitengeneza nyimbo nyingi nyingi ikiwemo Tetema, lakini hana haki yoyote kwenye wimbo huo, ni kwa sababu anawaogopa. Lakini Harmonize yeye amedai ya kwamba ni bora aache mziki ili wafurahi kwa sababu ameweza kuwalipa milioni 600 zao, lakini bado wanaendelea kuchukua pesa zake, wanaendelea kuchukua pesa, yani wanaendelea kuchukua haki yake ya msingi. Anasema ni bora aache mziki ili wafurahi. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii kwenye viwanja vya komenti, wakiandika komenti zao safi kabisa. Je, wewe unamshauri nini Harmonize? Nini afanye Harmonize? Anadai ya kwamba ni bora aache mziki kwa sababu anaendelea kunyanyaswa, anaendelea kuwatumikia watu ambao ameshawalipa. Hayo ni maneno ya Harmonize, lakini wadau mbalimbali wao wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao na sisi tutazipitia kama ifuatavyo. Na wewe ninakusii andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: tuko bize baba wewe, tuache kidogo, lakini ukweli usemwe jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ambao hamjui hizo huwa ni dakika za mwanzo mwanzo wa kufilisika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani amefanyeje Harmonize leo? Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu shida yake nini jamani, mbona anaonyesha huruma kwa Watanzania? Salisema ana hela, lakini huyu hapa ni kiki hiyo tu. Huyu anataka kiki atembee na upepo wa AKA. Lakini sema huyu dogo kuna kitu anakitafuta. Sema huyu dogo kuna kitu anakitafuta. Lakini yote haya kayataka Kajala. Yote haya kayataka Kajala. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema kaanza kulia tena, akasema alhamdulillah, lakini awapeleke tu mahakamani, sio kwa kumnyanyapaa huko jamani, awapeleke tu mahakamani jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mashetani ya Kimakonde leo mashetani ya Kimakonde leo yameamka. Acha aseme kila kitu alafu hakuna atakayemjibu chochote. Litajiona boya kweli kweli hili, lakini apeleke tu huko. Msicheke huyu jamaa ana tatizo, anahitaji msaada wa wataalamu. Msicheke huyu jamaa ana tatizo, anahitaji msaada wa wataalamu wa saikolojia. Lakini kama umemdhulumu simpe tu jamani, kiki tumeizoea hiyo, mambo yanazidi kuwa mazito, ila domo naye kazidi roho mbaya. Mambo yanazidi kuwa mazito, domo naye kazidi roho mbaya. Kwa nini mashtaka yote hayo kwenye Insta story? Tusiende BASATA tu, lakini Mbiliko kapimwe akili, Mbiliko kapimwe akili. Mwambino ndiye alituma uongo, Mwambino ndio aliotunga uongo unaenda hapa Tanzania. Kipindi kile hivi vitu havikuwepo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu naye akitaka kutoa nyimbo yake anatengeneza kabifu fulani. Huyu naye akitaka kutoa nyimbo yake anatengeneza kabifu fulani. Huyu lakini huyu hapa, huyu jamaa kwa kiki jamani, tumemchoka na kiki zake za kishamba hizi. Huyu jamaa tumemchoka kwa kiki zake za kishamba hizi. Hapa yeye alikuja akasema hivi, huyu kama mwanamke au anakibamia, maana watu wa vibamia hawaishi lawama. Kashaanza kulia tena, akaweka emoji za kucheka. Mara hii kalia Kalia kwao. Lakini huyu hapa, kwani nani anamfilisi Kijeba mpaka anakumbuka hela zake jamani? Lakini huyu hapa kama huyu si alisema ana hela, akaweka emoji za kucheka. Asipende gengi pesa, nani anazo amwanzishie. Pia anapenda huruma kulialia ovyo ovyo. Airport alilia, mbona hakusema haya yote, amekuja kuyasema leo. Lakini huyu K ameshapotea, huyu K ameshapotea, anaanza kutafuta kiki kwa Diamond. Yaani huyu K wa mkoroshoni umsaidie kushindana, ameshindwa kushindana naye, unaleta ukei wako, ushafeli mbwa wewe. Lakini huyu naye akitaka kutoa nyimbo kazi kutengeneza tu beef tu ovyo ovyo. Lakini Harmonize ana nini jamani leo jamani? Harmonize una nini wewe? Lakini sasa jamaa huyu Insta kuna mahakama. Sasa jamani huyu Insta kuna mahakama, mbona kututilia huruma sisi wa Tanzania? Tumemchoka na kulialia kwake jamani, asije kujinyonga bure, kaishiwa hela naoni anaanza kulialia. We tulia wewe, dawa ikuingie. Lakini mjomba Mchumali, mbona vilio tena hu no malawa. Lakini Kiki pumbavu wewe, sema nini wewe, ni kiboko wa Kiki, umekuja kuipoteza kiki ya Diamond na Zuhura jamani. Asijitokeze hata mtu mmoja wa upande wa pili apige content ataki, akapige counter ataki hata ya Lavalava tu tutoshe ili Insta endelee kuchangamka. Sasa asa mbona kakimbia kwetu? Sasa mbona kakimbia kwetu mashabiki ili tumuonee huruma? Aende mahakamani apambane nao, sisi hatutaki kulialia kama airport tena. Wadau wameandika komenti zao, na wewe nakusihi andika komenti yako. Je, unamshauri nini Harmonize? Aache mziki ili watu wafurahi wa enjoy au aendeleze mapambano kama ilivyokuwa ada? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.